Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.
We tembo, we tembo, akaombewe haraka iwezekanavyo, aende haraka iwezekanavyo. Nabii anamhitaji haraka iwezekanavyo, kwa sababu Harmonize ana mitihani kibao yani. Harmonize ana matatizo kibao yani. Sasa kama kuna matatizo na yakikutana na maombi makubwa ya kutoka kwa nabii, lazima afanikiwe katika mambo yake. Mambo yake yatanyoka, yatakaa vizuri kabisa yani. Mimi naamini kwamba ajitahidi afanye iwezekanavyo, aende Harmonize kwa yule nabii ambaye anamhitaji leo kesho, ambaye kashasikiliza baadhi ya nyimbo zake. Sasa kuna nyimbo ambazo kazitoa hivi karibuni, nyimbo ambazo hazina kichwa wala miguu, hazina mafanikio. Sasa kama kuna wachawi, kuna wawanga wanamtengenezea mazingira ambayo ndivyo sivyo, basi ajaribu kwenda kwa nabii ili aweze kufanyiwa maombi makubwa, maombi ambayo yatamfungulia mambo yake mengi ambayo yalikuwa yamefungika, ya ambayo yalikuwa yametengenezewa mambo ya ushirikina na uchawi. Kwa hiyo kwa kitu kama hicho hapo, mimi naamini akienda pale kwa nabii akafanyiwa maombi ya siku moja, atakuja kuona mipango yake yote inanyoka, mipango yake yote inafunguka, inakaa vizuri, anakuwa sasa anapata hata mikataba ya hapa na pale. Bila maombi atafeli katika mambo yake yote, kama mambo ambayo yaliyofeli, kwa sababu mpaka sasa hivi mafanikio ni madogo.
We.
Ni madogo, sio hana mafanikio yoyote bwana. Hana mafanikio ya aina yoyote.
We jamaa anahitaji maombi mazito
Anahitaji maombi makubwa zaidi. Anahitaji maombi makubwa zaidi Harmonize. Aende akafanya maombi makubwa zaidi, tena kwa nabii ambaye anamuita leo kesho. Sawa, na mafanikio yatakuwa ni makubwa. Yaani ni kwamba mambo yake yatafunguka, mambo yake yatang'aa, yatakaa vizuri.
endapo kama akikubali wito wa nabii.
Endapo atakubali wito wa nabii na kumfikia nabii na kumfuata nabii, basi mimi naamini mipango yote itakuwa iko right, iko okay, iko safi. Na maana nyimbo atakazozitoa zitakuwa zinakwenda mbio zaidi, kwa sababu zitakuwa na kasi zaidi, zitakuwa na mauzo makubwa zaidi. Hata mipango mingine ya mikataba hapa na pale inaweza ikatokea. Yaani ni kwamba mikosi ile ambayo ilikuwepo, nuksi ambazo zilizokuwepo, yani vurugu ambazo wanazofanyiwa na labda watu wengine ambao labda anaweza kawa hawajui, basi mimi naamini zitafunguka, mipango itakaa vizuri, nuksi zitaondoka, mikosi itaondoka, atafunguka kwa kila kitu. Mimi naamini kabisa kwamba hata mikataba ya hapa na pale kwenye kampuni za aina mbalimbali anaweza kapata mikataba ya hapa na pale na kampuni za aina mbalimbali, na maana kipato chake kinakuwa kimekuwa zaidi, kimekuwa safi, kimekuwa kikubwa, sio kidogo, kimekuwa kikubwa, kwa sababu ukija kuangalia sasa hivi nadhani hana mkataba na kampuni aina yoyote, makampuni yote yamempiga chini, makampuni yote yamemkataa, yamemtelekeza kwa namna moja ama nyingine.
Mtelekeze.
Aende kwa nabii ili akapate maombi makubwa, maombi ambayo yako sawa, maombi ambayo yatakayosimamiwa. Naamini kabisa kwamba kwa uwezo wa maombi ambayo yanayofanyika pale, mipango yake itakaa vizuri.
We.
Na mimi naamini hivyo, mipango yake itakaa sawa.
Kwa hiyo makampuni atamkubali sasa Harmonize.
Atamkubali sasa Harmonize. Ya, na mimi nakubali.
Wewe ulivyomuona Harmonize anaonekana amefungwa na wachawi eh?
Harmonize amepigwa pini na watu ambao hawajui.
We.
Amefungwa na watu ambao hawajui. Tia mikosi kabisa ambayo amefunga kiasi ambacho akitoa nyimbo aina yoyote haina mbele haina nyuma. Hakuna kampuni yoyote inayomfuata kwamba bana nataka tutangazie biashara hii, tutangazie biashara hii. Hakuna kitu kama hicho. Mikosi ndio ishakuwa mikosi kweli.
We.
Kinachotakiwa amfuate nabii, kwa sababu yawezekana yule nabii kashachungulia akaona kwamba matatizo yako wapi, mafanikio yako wapi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ajitahidi aweze kumfuata nabii kama anavyomhitaji, aende akafanye maombi ya kutosha.
Mzee wa mwaka wangu.
Mzee wa mwaka wangu, yani kwamba ameisikiliza nyimbo ile ya mwaka wangu ile ambayo ameitoa juzi kati. Mimi naamini ameipenda sana mzee mpaka yule nabii akaicheza pale kanisani. Okay, tukaona ni sawa. Tukaona ni sawa. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine Harmonize, sisi tunakuhusia, tunakushauri ikiwezekana wakati wote funga safari, nenda kwa nabii Arusha ili akakufanyie maombi, akuondolee mikosi, akuondolee nuksi, akuondolee fitina za aina mbalimbali.
Balaa.
Akuondolee mikosi na mabalaa ya aina mbalimbali ambayo yamekusimamia, yanakutia mikosi zaidi, ambapo mafanikio yamekuwa sasa yamekuwa ni hafifu, mafanikio yamekuwa yamepungua, sio kama vile yalivyokuwa awali.
Na juzi kati Harmonize aliachia ngoma. Ngoma ya kwanza inaitwa Amelowa, lakini pia ngoma ya pili inaitwa Nitaubeba. Lakini ngoma hizo zote zinaonekana kama zimegonga mwamba.
Zimebuma kabisa kwamba hazifanyi chochote na wala hazisikii chochote. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, ikiwezekana basi anaweza akaenda akafanya maombi, akafanyiwa maombi makubwa na yakafunguka mambo kama hayo, yakawa yameondoka, mikosi kama hiyo ikawa imeondoka, nuksi kama hizo zikawa zimeondoka. Kwa hiyo sisi tunamshauri aweze kwenda.
Lakini jamaa amekuwa akionyesha ukaidi mkubwa sana. Unadhani kwa nini jamaa hana ule moyo wa haraka kukubali kwenda kwa nabii?
Sisi wengine tunafikiri kwamba kwa jinsi ambavyo tunavyomjua anaweza kaenda, lakini muda utakuwepo, labda muda unaweza kuwa mwingi, lakini nadhani atakwenda. Mimi nafikiri atakwenda. Atakwenda kwa nabii, lazima aende Harmonize.
Kuna wengine wanasema kwamba Harmonize ana kiburi sana, Harmonize ana vimba, Harmonize ana tuna sana, ndio maana hataki kwenda kwa nabii. Unavyomuona Harmonize ana tuna, anavimba kama inavyosemekana ama imekaaje hii?
Na kweli anavimba, anatuna na ni mtu ambaye ni kama vile mbabe fulani, ni mtu ambaye anajiita mimi ndo kila kitu, mimi niko juu. Unaona, sasa vitu kama hivyo havitakiwi, vitu kama hivyo havitakiwi. Lazima ajigundue kwamba yeye ni yuko katika upande gani, yeye yuko katika standard gani. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, nabii kama yule akasema bana, mimi nataka mwambie fulani jamani aje, sawa, ili tuweze kumfanyia maombi makubwa, basi anaweza akanyanyua mguu akaenda mara moja kumsikiliza nabii anataka kumfanyia maombi ya namna gani. Kwa namna moja, yani ajishushe, sio ajiweke kwamba mimi niko juu, mimi tembo, mimi ndo kila kitu.
Mimi tembo,
Unaona, vitu kama hivyo ndo havitakiwi.
si mimi jeshi, si nini?
Ambia mi jeshi, mi sijui, yani mambo kama hayo ndo hayatakiwi yani.
Kwamba huwezi kujiita wewe jeshi tembo wakati nyota imekufa.
Sasa atajihitaji mi jeshi, mi tembo, wakati nyota yenyewe haifanyi kazi, nyota imekufa muda mrefu. Yani ni kwamba hakuna nyimbo ambayo anaitoa inafanya vizuri. Nyimbo zote anazozitoa hazina mbele wala nyuma kwenye mziki wa Bongo Flava. Yani ni kama vile utafikiri hayupo. Yani ni kama vile hayupo lakini yupo.
Na anajiita tembo sijui nini.
Anajiita tembo. Yani kila popote anapokatiza, anapokwenda, anaporudi, basi yeye anajiita kuwa yeye tembo. Sasa vitu kama hivyo hapo lazima ugundue, we tembo, mziki unaotoa, nyimbo unazozitoa ziko right, ziko okay, au zimeishia hapa hapa Kariakoo, au zimeishia kwenye Tanzania tu, Nigeria, wapi wapi, Zambia, Malawi, sijui wapi, hawazisikilizi na hawazielewi. Umeelewa? Ukirudi kwenye tunzo yani wala hushirikishwi wala hugesi, huwekwi yani.
Umeona hizi tuzo za juzi hayupo kabisa.
Hayupo kwenye tunzo nyingi, sio za juzi. Yani toka ameondoka Wasafi,
Hapo hapo hapo
hakuna wanaosikiliza nyimbo, wanaoziangalia nyimbo za Diamond, wanaoziangalia nyimbo za Harmonize, kwamba Harmonize atawekwa kwenye mashindano ya tunzo, hakuna kabisa, na wala hawamjui. Sasa kama hawamjui, agundue kwamba ni kitu gani ambacho kinafanyika, ajue kwamba ni kitu gani kinafanyika. Lakini sikwambii uongo kwamba asipojaribu kumfuata yule mzee akapata maombi hapa na pale, mimi naamini anazidi kufeli na anafeli kila siku, na siku zote anazotoa nyimbo zake hazitakwenda huku wala kule, hazitafika kokote, hazitafika kokote. Yeye angalie kinachotakiwa angalie sana.
aende kwa nabii.
Sasa akienda kwa nabii atakuwa ameenda kufunguliwa mikosi, mabalaa, fitina za hapa na pale, mambo ya ushirikina na kadhalika, yote nabii akipiga maombi yake pale anaondoa kabisa uchafu kama huo. Akiondoa kama uchafu kama huo, wewe unabaki kuwa safi, basi mambo yako yanatiririka na mambo yako yanakwenda vizuri. Nyimbo utakazozitoa ziko right, ziko okay, safi kabisa, mafanikio mpaka yanakuja yanatengeneza mabadiliko, wewe mwenyewe unaona. Sasa kama ni muelewa aende kwa nabii.
Kwa hiyo tutegemee kumuona Harmonize akiombewa. Je, atakuwa msanii namba moja?
Sijui kama anaweza kawa namba moja, anaweza kawa namba moja, lakini sina uhakika. Lakini kinachotakiwa kwanza aende kwa nabii akafanyiwe maombi hapa na pale, labda kuna mabadiliko makubwa yanaweza yakamtokea yeye kama yeye.
Lakini Harmonize anavuta sigara ujue yule jamaa Makonde yule anavuta sigara ujue, Jeshi anavuta sigara, Ticha anavuta sigara, Tembo anavuta sigara.
Yani mimi najaribu kumshauri Harmonize, ukienda kupata maombi kwa nabii, Huko Arusha, sigara achana nayo, sigara usivute tena. Sigara itakuwa haina manufaa na wewe na itakuwa haikutengenezei mazingira ambayo yako okay, yako right. Mimi najua umevuta sigara muda mrefu sasa, haifai sigara, haifai bange, usivute kabisa hivyo vitu.
Nenda kwenye maombi.
Nenda kwenye maombi, usimame vizuri ili mambo yako yafunguke, yakae sawa sawa. Ndio.
Mzee wa yaya.
Sisi tunamshauri, tunamjaribu kumshauri kwamba apambane, sawa, afunge safari ya kwenda Arusha, kwenda kukutana na nabii. Kwenda kukutana na nabii ili aweze kumfanyia maombi makubwa, maombi ya kutosha. Aweze kufungua mipango yake, mambo yake yaende kwenda sawa sawa.
Bwana pamoja sana.
Fresh.
Hivi jina nani bro?
Beka Bakari.
Bakari.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.